Ukaguzi wa hali ilivyo shuleni humu nchini wiki ya tatu sasa umeendelea kuangaziwa huku kukijitokeza changamoto kadha wa kadha tangi ukosefu wa vifaa tosha, karo pamoja na usajili mdogo wa wanafunzi.
Good morning, class. Morning. Good morning once more. Morning.
Shule ya upili ya Ilbisil iliyo kaunti ya Kajiado kwa mfano, kumeripotiwa idadi ndogo ya wanafunzi wasichana huku kaunti nzima ya Kajiado ikishuhudia asilimia 89.
Kuna wasichana wale walipata mimba. Shule moja tu ndio tumepata ikiwa na asilimia kubwa sana, 52, 52. Lakini pia tumeelezwa ya kuwa hata wale wanafunzi ambao walipata mimba wengine wamezaa na wakarudi kwa class, na wengine pia wanatarajia kujifungua na warudi kwa class.
We have 36 girls who are pregnant but not here, and another 20 something, 21 who are in school but pregnant. And others are being traced to be brought back to school even when they are pregnant, unless they are in a stage where they cannot continue their studies, in which case they are allowed to go home, deliver, and come back to school.
Kulingana na makatibu Chris Kiptoo na Saitoti Torome, machifu wanasalia kibarua kikubwa katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarejea shuleni.
And we are urging the leadership of all the people, wananchi and everyone else, to please allow, let's allow our girls to get the opportunity to go to school. Early marriages don't help us at all. We want every child to go back to school. And I think measures are being taken against those culprits.
Tayari kumeripotiwa visa vingi vya wanafunzi kufanyiwa vibarua, itikadi, mimba za mapema na ukosefu wa karo kutokana na athari ya korona kwa uchumi kama sababu kuu ambazo zimepelekea kusajilishwa idadi ndogo ya wanafunzi wanaorejea shuleni. Dennis Mwendwa, Undugu TV.